Taifa ya Tanzania. Kwa uzuri kwelikweli, tunapewa nguvu na City Institute of Health Dar es Salaam, ambao hawa wanaendelea kutupa nguvu ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Bejes Logistics Company ikiwa ni kampuni ya usafirishaji wakitoa mizigo bandarini kukuletea wewe mfanyabiashara popote pale ulipo, bila kuwasahau American Eyes, lakini pia tuko na Baobab Institute of Health wanaendelea kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Lakini studio siko mwenyewe, niko na Zulfa Omar ambaye yeye anatupitisha katika kurasa katika kile ambacho tumekuandalia katika habari za kitaifa na kimataifa, kabla ya kuungana na chambuzi la CHAN, lakini pia atasikika hapa mzee wa Red Card. Kila kitu kimekwenda kama ambavyo kimepangwa. Wewe ambao unatufuatilia, unao nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenye eneo la comment hapo. Ukishusha tu mimi nitakuwa nikipita na zile jumbe ambazo wewe utakuwa umeziandika. Hali kadhalika usisahau kusubscribe, like, share na kucomment, itakuwa ni jambo la msingi zaidi. Lakini wewe ambaye bado hauja subscribe hivi sasa, gonga neno subscribe, alafu katika jumbe yako anza na neno tayari, ili mambo yaweze kwenda kwa uzuri. Zulfa, upoje?
Abe, niko poa kabisa, sijui wewe.
Mimi niko vizuri. Wanaotufuatilia ni siku nyingine tena tumekutana katika viunga hivi vya Nakivona Media. Naam.
Sasa tuwakaribishe wapenzi watazamaji ili waweze kuhabarika na mambo kemkem yanayofunza, kuburudisha kutoka hapa Nakivona Media.
Ndio.
Ndio.
Haya bwana, huyu ni Zulfa Omar ambaye nitakuwa naye hapa kwenye kuzihesabu taarifa ambazo tuko nazo siku ya leo. Kubwa zaidi ni sakata la Ndala peleka pingamizi la Mpina kwa msajili. Hii ndio habari yetu ya kwanza katika zile habari ambazo tunakwenda kuziangazia. Kama nilivyokujuza hapo baadaye tutaungana na wenzetu kwenye taarifa za michezo na burudani. Lakini katika taarifa ya kwanza katika page number 1, katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Ndala leo Agosti 19, 2025 amewasilisha barua yake ya kupinga uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya chama hicho kwa madai kuwa hana sifa za kugombea kupitia chama hicho. Kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii, Ndala ameandika, leo nimechukua hatua ya pili kukitetea chama changu, kwa maana chama chake cha ACT Wazalendo, kwa kumwandikia barua msemaji wa vyama vya siasa nchini kama mlezi wa vyama hivi ili kuangalia kati uvunjifu wa uwazi wa kanuni zetu za uendeshaji wa chama za mwaka 2015.
Ndio.
Hatua hii imekuja siku chache tangu Ndala alipoandika barua kwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kupitia uteuzi wa Mpina kwa mgombea urais wa chama hicho.
Ndio.
Luhaga bwana Mpina tunakumbuka kwamba alinyolewa kwenye kura za maoni na alikuwa ni mtiania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Kisesa.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu Monalisa ambaye ni yeye ni katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam hakuona kwamba ni mgombea ambaye ana sifa. Pengine ukitazama Zulfa, namna ambavyo hili sakata linaendelea mpaka hivi sasa, Luhaga Mpina hana sifa na wengi walitegemea kumuona akirudi tena katika jimbo lake la Kisesa ambapo ndipo alipotia nia, akirejea tena kwenye kugombea nafasi ya ubunge. Pengine ni kitu gani labda kwa mtazamo wako umekiona kwa Mpina?
Mazali management kabisa ishakaa, chama kabisa kishakaa mpaka kumpitisha kumteua kuwa rais. Ujue pengine wameangalia vingi kwenye huo mchujo na wakagundua sifa zote anazo, ndio maana wameweza kumpitisha.
Ndio.
Sasa yeye sijui kaona amefeli wapi mpaka aweze kusema hayo maneno.
Yeye sio kama ameona kufeli. Kuna kanuni ambazo kwa mtazamo wa Monalisa ameona ni kama zimekiukwa na barua yake ambayo ameiandika. Kwa mujibu wake ameona mgombea kupitia hizo kanuni za 2025 mgombea hakuwa na hizo sifa ambazo kama hizo kanuni zinahitaji. Umenielewa? Kwa sababu ukitazama vizuri chama mwanzo tulitegemea kumwona Doris Semu ambaye yeye ndo pengine angegombea nafasi ya urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo, lakini wengine pia walitegemea kumwona mzee Zitto Kabwe, lakini Why Mpina?
Ndio. Ndio.
Na Mpina wengi tulitegemea kumwona akirudi tena jimboni, kwa sababu kama alikosa ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, yeye wengi waliona amebadili maamuzi ya kuhama chama cha ACT Wazalendo, wakitegemea anahitaji tena kurudi jimboni kwa tiketi nyingine. Lengo lake ni kurudi tena jimboni, lakini bado hajarudi jimboni na amehama chama, lakini anarejea tena katika kinyang'anyiro cha urais. Pengine ni uchu wa madaraka ama ACT walitaka kutumia labda upepo huu ambao Mpina yuko nao kwenye ushawishi labda,
Au pengine ACT Wazalendo wameona huyu tukimweka hapa Mpina aweza akaipeperusha bendera kabisa ACT Wazalendo, kwa sababu mpaka mtu anamweka pale kwenye nafasi hiyo ya urais, ujue ana zile shamra shamra au watu wanamkubali kiasi gani, ndio maana wakaamua wampeleke pale kwenye hicho kinyang'anyiro cha urais.
ndio. Wewe kwa mtazamo labda Zulfa, kwa namna ambavyo umefuatilia siasa, kwa namna ambavyo umekuwa ukikava story mbalimbali za siasa, mtu anavyohama chama kingine, pengine akiwa ametoka katika kwenye labda hatua fulani, labda kwenye ubunge, alafu akakosa, alafu akatoka, matarajio ya wengi ni kwamba anahama chama, lakini lengo na madhumuni ni kurejea katika ile nafasi ambayo ameikosa kwa tiketi ya chama ambacho amekigombea.
Ndio. Ndio.
Mbona imekuwa ni mapema zaidi? Pengine asingekuwepo Mpina, unadhani Wazalendo wangeweza kumsimamisha nani?
Nani wangemweka? Labda huyu katibu ambaye amesemea kuhusu ile swala, au labda nafasi alikuwa anataka yeye, ndio maana.
Yeye alipokuja ni amekuja na vitu ambavyo vimeonyesha anaonyesha kwamba labda ni mtu ambaye anaonyesha kitu ambacho kipo pengine, kwa sababu hajalalamika tu kupeleka malalamiko yake ya kwamba labda hayajafuatiliwa kutokana na nini, lakini ni kanuni ambayo kama mlezi wa chama waliekeana mwaka 2015.
Ndio. Na kama yeye lazima angeenda kwenye chama chake kwanza akapeleka hayo malalamiko. Kwa nini kwanza apeleke kwenye mamlaka husika?
Ndio mamlaka husika Zulfa. Angepeleka
Wangekaa kwanza management kama chama wakaliongea.
yaani unataka kusema labda alivuka stage.
Ehe, kwa nini avuke stage na wakati kwanza wangekaa wakazungumza wakajadili, pengine wanaweza wakapata utatuzi ndipo wapeleke kwenye stage ya juu kabisa.
Ni chapter namba 1 ambayo tumeiangazia kuzuri ya habari ya Luhaga Mpina ambaye yeye bwana amewekewa pingamizi na mwenezi wa chama hicho Monalisa Ndala ambaye ni katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na wewe una maoni gani? Unayo nafasi ya kuishia nasi hapa kupitia ujumbe wako mfupi maandishi kwa maana ya